Ni kweli kama unavyoona, nimekuja kuona hali halisi ya soko la Sido, ujenzi ambao ulikuwa unaendelea, lakini mpaka sasa tunaona kwamba watu wameshasimama hawaendelee na ujenzi. Sababu mojawapo kubwa sana ambayo imesababisha ujenzi huu usimame ni pamoja na watu wa fire kujiridhisha kwanza na ile michoro iliyopo, kuangalia kama kuna zile fire hydrant. Ni muhimu kwa sababu ya tukio lenyewe lililokuwa limeshajitokeza hapa. Kwa hiyo hakuna sababu nyingine kubwa zaidi ya watu wa fire, tunahitaji waje waone, tuone ni wapi tunaweza kuweka sehemu ambapo fire kama itafanya kazi ifanye kazi kwa urahisi zaidi. Kama nilivyosema, shida kubwa ilikuwa ni swala la michoro. Watu wa fire wajiridhishe ile michoro ilivyokaa, ili tunapoendelea na ujenzi, maana yetu kubwa ni kwamba hatutarajii tena tupate tatizo ambalo lilishawahi kutokea hapo nyuma. Michoro tunayo sisi kama halmashauri, kwa sababu mji tunapanga sisi halmashauri. Ushirikiano upo kwa maana ya mazungumzo kati ya watu wa Sido na halmashauri, na mpaka sasa Sido na halmashauri tuko kwenye hatua pia ya kusaini mkataba namna ya watu kukaa, kwa sababu kumbuka kwamba ile eneo bado sio mali ya halmashauri moja kwa moja, ni mali ya Sido.
Kwa jina mimi naitwa Charles White Sionge, mwenyekiti wa soko la Sido. Naendelea na shughuli za ujenzi, lakini baadaye tukaitwa na kupewa maelekezo na uongozi wetu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Paul Mtinika akawa ametuita kama viongozi kutuelekeza kuna baadhi ya watu ambao wanatakiwa wafanye kazi zao zinazohusiana na masuala la miundombinu. Kaambia watu wa TANESCO wanatakiwa kupita waangalie jinsi gani watakavyoweka miundombinu yao kwenye soko hili, lakini pia watu wengine ni watu wa fire, zimamoto, ambao watahitaji pia kuangalia. Tunaangalia kuwa kuwe na maeneo ambayo yanaweza kujengwa mashimo makubwa ambayo yanaweza kuhifadhi maji punde inapotokea tatizo la moto, basi iwe rahisi kunyonya maji kwenye hayo mashimo badala ya kwenda kutafuta maji kwenye mito. Lakini pia kuna watu wa OSHA ambao tunawatarajia kutoa maelekezo ya kitaalamu zaidi tunapoendelea na shughuli hizi. Kwa hiyo wakasema jambo hili msimame, msiendelee, tusubiri kwanza hali itakapokuwa imekaa vizuri, hawa watu wakafanya shughuli zao za kitaalamu, baada ya hapo mtaendelea. Tumesimama toka tarehe 30 ya mwezi Agasti. Kwa hiyo tulitaraji kuwa yawezekana sasa wangekuwa wameisha ingia site na kufanya shughuli, lakini nadhani bila shaka kila mmoja anajua jana ilikuwa ni sikukuu na leo imegonga, imeanza weekend jana na weekend inaendelea. Sijui tunataraji labda Jumatatu ofisi zikiwa wazi, basi tunaweza tukapata maelekezo mengine kwa wamefikia wapi hawa watu, lakini kwa ujumla hawajaja site.
Jina naitwa Filiston M. Mwasomola, ni mfanya biashara wa soko la Sido Mwanjelwa, vile vile ni mjumbe wa kamati ya usafi na pia ni mwenyekiti wa usafi soko la Sido Mwanjelwa. Ugawaji mtu tumeathirika kiujumla wote, kwamba kama ulikuwa na chumba kikubwa tumeweza kupunguziana kidogo, lakini ile eneo ambalo linakuwa limepungua si kana kwamba nimemwathiri mtu mmoja. Kama foleni moja, laini moja na watu 13, basi kale ka eneo wote tunaanza kusogezana kidogo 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 kidogo, na vyumba vyote vinakuwa ukubwa ni sawa. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote yule ambaye labda amepisha miundombinu kwamba ameondoka. Hapana, wote tupo Sido, ila kila mmoja amejibanza kwenye eneo hilo hilo dogo. Baada ya kwanza ujenzi upya huo, tumeona kwamba na ndio maeneo chumba ambacho kipo jirani na barabara, kile chumba kile tumekipunguza. Katika kupunguza kile chumba tumeanza kila mmoja tumeanza upya kupima futi. Kama chumba kilikuwa ni futi 6, kwa hiyo kama wote ni futi 5, tunaanza kwa futi 5 5 wote hadi tunahakikisha barabara zimetanuliwa vizuri.